Na mtazamaji wa Watetezi TV, leo ni Oktoba 14 mwaka 2019. Tunaadhimisha miaka 20 tangu alipotutoka baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Itakumbuka kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa ni mdau mkubwa wa falsafa ya ujamaa. Tuko leo hapa jijini Mwanza na mmoja ya wakurugenzi wa asasi za kiraia kutoka kisiwani Pemba, Musa Kombo Musa, atatueleza ni namna gani ambavyo yeye alimfahamu Mwalimu Nyerere na mchango wake katika taifa hili la Tanzania.
Asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu ni kama ulivyolitaja Musa Kombo Musa, ni mzalia wa kisia cha Pemba ambaye katika umri wangu niliwahi kumkuta Mwalimu Nyerere nchi hii akiiongoza. Najua kwamba Mwalimu Nyerere alisimamia sana mambo mengi ya ujamaa, lakini katika kutuunganisha Watanzania Mwalimu Nyerere alitengeneza muungano yeye na Sheikh Abeid Aman Karume. Jambo hili likawa ni faraja kubwa kwa Watanzania. Kwa kweli muungano huu tunaombea sana udumu na tuendelee nao, ila yale mapungufu madogo madogo mpaka leo tunataka yarekebishwe, tuone tunaishi kama Watanzania bila ya kunyanyasana au bila ya kuoneana au bila kufanya mambo mengine mabaya. Watanzania ni watu wamoja, Watanzania ni watu ambao tumelelewa silka nzuri na Mwalimu Nyerere, akatujenga katika kutuweka taifa moja, na kweli taifa la Tanzania limekaa kitanzania, kwa sababu ukitoka Pemba ukienda Bukoba unazungumza mwenzako Kiswahili ambacho Mwalimu Nyerere alikiasisi nchi hii, watu wazungumze lugha moja na inayofanana. Nchi yetu imekuwa ni nchi ya ujamaa na kujitegemea. Mwalimu Nyerere alilifanya jambo hilo ili tuweze kuelewana, tuweze kukaa katika vijiji vya ujamaa. Haidhuru mambo yale yamepungua sana kwa sasa, watu wamehama vijijini, wamekuja mijini, lakini bado kuna theme, kuna maelekezo, kuna mwelekeo ya kwamba watu wanahitajika wawe kijijini ili waweze kujipatia riziki zao za chakula na vitu vingine bila ya shida.